Siku zote za maisha yangu nitamtumikia Bwana wangu, maana aliniumba nimtumikie siku zote. Nitajitahidi Yesu, Bwana, Bwana, msaada, Maana yeye msaada wangu, nakimbilia kwake. Nitajitahidi Yesu, Bwana, Bwana, msaada, Maana yeye
Yes, Yesu anastahili sifa.
msaada wangu,
Jina lake linapita majina yote.
nakimbilia kwake.
Anacha mno. Acha tumsifu. Hakuna jina kama la Yesu duniani, mbinguni, hata kuzimuni. Asifiwe.
Hakuna jina jingine litakalopita jina la Yesu. Hakuna jina jingine litakalopita jina la Yesu. Hata mbinguni na duniani jina hilo latawala. Hata mbinguni na duniani jina hilo latawala.
Nimezunguka dunia nzima na kuyachunguza majina yote yaliyomo,
Lakini mimi sijawahi kusikia jina nzuri
kama la Yesu.
Lakini mimi sijawahi kusikia jina nzuri
kama la Yesu. Majina yamekuwa mengi katika dunia hii, lakini yametoweka upesi sana. Lakini jina la Yesu laitwa saa zote. Jina la Yesu ladumu milele. Majina yamekuwa mengi katika dunia hii, lakini yametoweka upesi sana. Lakini jina la Yesu laitwa saa zote. Jina la Yesu ladumu milele.
Mataifa yote tuanguke chini, tuyapige magoti yetu mbele Tuanguke chini, tuyapige magoti yetu mbele zake. Hey. Simba wa Yuda, dunia nzima itetemeke mbele zake. Hey. Tumepewa
Tumepewa mamlaka
ya kutangaza,
jina la Yesu.
Tumepewa
Tumepewa mamlaka
ya kutangaza
jina la Yesu duniani kote, ili watu wote waokolewe.
jina la Yesu Oh, yeah. Tumepewa, yelelele, tumepewa
Tumepewa mamlaka
ya kutangaza,
jina la Yesu.
Tumepewa
Tumepewa mamlaka
ya kutangaza
jina la Yesu duniani kote, ili watu wote waokolewe.
jina la Yesu
Haleluya! Yesu ni Bwana.
Hey, jina la Yesu, jina la Yesu, jina hilo lina nguvu, lina nguvu. Wapendwa, jina la Yesu, jina la Yesu, jina hilo la okoa, la okoa. Hey. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina hilo linaponya, linaponya. Hey, hey. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina hilo la fariji, la fariji.
Tunajivunia Yesu, ni jina lipitalo majina yote, ana jina kuu, ndio maana tunajivuna kweli kweli. Yes, haleluya. We, acha tumchezee, ni yeye ndiye anastahili sifa. Hey, yes.
Yelele ye ah he. Yelele ye ah he. Yelele ye ah yo yo yo. Yelele ye ah he. Adui zangu walipoinuka kwa ajili yangu we, matatizo yalipoinuka mame, hata shida zilipoinuka kwangu yo yo yo. Jina, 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 jina la Yesu yo yo. Jina linaloweza kufukuza mapepo, jina linaloweza kuponya magonjwa yote yoyo, jina linaloweza kuponya mame. Hey.
Jina la Yesu,
Ki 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 kidu
jina la Yesu,
Chilobo.
jina la Yesu.
Yelele ye ah he. Yelele ye ah he. Ah yelele ye ah he. Ah yelele yo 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 yo.
Yes, musifu huyo Yesu tu.
Hey, jina la Yesu, jina la Yesu, jina hilo lina nguvu, lina nguvu. Jina la Yesu, hey, jina la Yesu, jina hilo la okoa, la okoa. Hey. Jina la Yesu, hey, jina la Yesu.
Aliporudi nyumbani mwao, baba yake alifurahi sana sana. Alimkumbatia kwa furaha akisema,
Karibu pole mwanangu, karibu.
leteni ng'ombe mnono tufurahi, mwanangu amefika.
Karibu pole mwanangu, karibu.
Alimkumbatia kwa furaha akisema,
Karibu pole mwanangu, karibu.
leteni ng'ombe mnono tufurahi, mwanangu amefika.
Karibu pole mwanangu, karibu.
Ndugu yake alipotoka mashambani hakufurahishwa na ujio wa mwana mpotevu. Alikuwa na shida rohoni mwake, aliishi nyumbani mwa babaye akiwa mpotevu. Umeishi kanisani siku nyingi, kuhubiriwa umehubiriwa, lakini hutubu. Umeishi kanisani siku nyingi, kuhubiriwa umehubiriwa, lakini hutubu. Angalisho, angalisho, dini yako itakupoteza.
Yesu Kristo ni wokovu wetu mtimilifu, ametutoa katika ujinga wa dini. Yesu Kristo ni wokovu wetu mtimilifu, ametutoa katika ujinga wa dini. Sisi tu warithi wa mbinguni, sio wana dini, tumeupokea wokovu wa kweli ndani ya Yesu. Sisi tu warithi wa mbinguni, sio wana dini, tumeupokea wokovu wa kweli ndani ya Yesu. Hatuna shaka, tunaoga, tumeokolewa. Sisi tu warithi wa mbinguni, sio wana dini, tumeupokea wokovu wa kweli ndani ya Yesu. Sisi tu warithi wa mbinguni, sio wana dini, tumeupokea wokovu wa kweli ndani ya Yesu. Hatuna shaka, tunaoga, tumeokolewa.
Tunao uhakika wa wokovu ndani ya Yesu aliyetuokoa. Njoo jiunge nasi, achana na hali yako mbaya ya unafiki kanisani. Usipotelee karibu na wokovu. Amini Yesu kweli kweli.
Umesikia neno la wokovu, lakini umechagua kupotea. Huzuni.
Usipotee karibu na wokovu baba, usipotee karibu na wokovu mama, usipotee karibu na wokovu ndugu. Yesu Kristo amemaliza yote msalabani. Dini yako isikudanganye, cheo chako kisikutenge na Mungu, umaarufu wako usiwe kikwazo kwako. Dini yako isikudanganye, cheo chako kisikutenge na Mungu, umaarufu wako usiwe kikwazo kwako. Kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu, uache ujinga huo.
Acha ujinga di, kuja kwa Yesu Kristo.
Dini yako isikudanganye, cheo chako kisikutenge na Mungu.
Askari hodari, twende kwenye ngome ya mapambano. Tuwe tayari wakati wowote. Tusizubae.
Mkristo anaye na kushikamana na maombi.
Azidi kuwa hodari katika Bwana.
Mkristo anaye
Shikamana
na kushikamana na maombi.
Masikini wa roho karibu na Bwana.
Mwenzangu, hujua kwamba tuna adui wetu Shetani anayetafuta mtu ili ammeze. Kesha sana, kesha sana, ehe, baba yangu.
Kesha sana, kesha sana,
Kesha sana, kesha sana, mama yangu.
Ufungapo ndugu, usiwe kama mnafiki mwenye uso wa kukunjamana, ijapokuwa wadanganya watu.
Bali ufungapo
Mwite Yesu akutakase ili usionekane na watu.
Bali ufungapo mama,
Mwite Yesu akutakase ili usionekane na watu, bali uonekane na Mungu Baba wa mbinguni ajuaye siri zote. Basi simameni na kujifunga viunoni na kuvaa dira ya haki. Basi simameni na kujifunga viunoni na kuvaa dira ya haki kifuani.
Na kufungiwa miguu yenu kwa utayari wa habari njema ya Yesu, ya Yesu Kristo, ya Yesu.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ya imani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ya imani. Ndipo mtaweza sasa kuzima mishale ya shetani.
Vaeni silaha zote za Mungu,
Usifanye mchezo, changamka.
Ipokeni kofia ya wokovu sasa. Wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu.
We
Ni neno la Baba.
Mukisali kila wakati,
Katika Roho na kukesha,
mukisali kila wakati,
katika Roho na kukesha, mukidumu kweli
N'umubabaro, yeah, biteye agahinda, yeah, n'umubabaro, yeah, biteye agahinda, yewe yewe wanga, yeah. Urubyaro rw'inkozi z'ibibi abana. Yeah. Galuka mwene wachuwe kumana yawe abamalaika nabo baguteze ibiganza yo kubona Imana yawe abo mwijuru bose baguteze ibiganza yo kumana yawe abo mwijuru bose barakurindiriye kugishika mwene wacu kumana yawe.
GAC G Groupe A Ambassadeur C pour Christ.
Yeye mwenyewe kakubali kuwa dhabihu takatifu ili mimi na wewe tukombolewe, tukombolewe, tukombolewe.
Akubali kubambwa msalabani,
Ili mimi na wewe tukombolewe.
Njoni, njoni tumsifu,
Njoni, njoni tumsifu.
Njoni, njoni tumwabudu,
Njoni, njoni tumwabudu.
Kakubali kubambwa msalabani,
Ili mimi na wewe tukombolewe.
Njoni, njoni tumwimbie,
Njoni, njoni tumwimbie.
Njoni, njoni tumchezee,
Njoni, njoni tumchezee.
Wamake, wamake.
Kutii bora kuliko zabihu, ndugu nakwambia. Kutii bora kuliko zabihu, ndugu nakwambia. Mama Sara alivyomtii Mungu, kwa kutii kwake akajifungua mtoto wa kiume. Kutii bora kuliko zabihu, ndugu nakwambia. Kutii bora kuliko zabihu, ndugu nakwambia. Mama Sara alivyomtii Mungu, kwa kutii kwake akajifungua mtoto wa kiume.
Maajabu ya Mungu sio wanadamu. Bibi kizee mke wa Ibrahimu kujifungua mtoto wa kiume. Maajabu ya Mungu sio wanadamu. Bibi kizee mke wa Ibrahimu kujifungua mtoto wa kiume. Yawezekana umechelewa, chelewa, chelewa, chelewa ndugu. Usijali, baraka zako ziko njiani we.
Nabii Isaya alisema ya kwamba mkono wa Bwana si mfupi,
lakini dhambi zetu ndizo zinazotutenga naye. Usikatishe tamaa na walimwengu, usikatishe wewe, usikatishe tamaa na walimwengu, usikatishe wewe. Hakuna, hakuna, hakuna
Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu, yote yawezekana kwake. Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu, yote yawezekana kwake. Yawezekana wewe ni tasa, umekatishwa tamaa. Yawezekana wewe ni tasa, umekatishwa tamaa. Usilie, usilie mama,
Usilie mama,
usilie, usilie mama, yawezekana kwake.
Usilie,
Usilie, usilie mama,
usilie mama we.
Usilie, usilie mama, yawezekana kwake.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu, yote yawezekana kwake. Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu, yote yawezekana kwake. Yawezekana wewe ni tasa, umekatishwa tamaa. Yawezekana wewe ni tasa, umekatishwa tamaa. Usilie, usilie mama,
Usilie mama,
usilie, usilie mama,
Patikana kwa Yesu we. Amani ya kudumu ni katika mikono yake. Achana na mafundisho ya uongo, kwa Yesu uzima. Uzima wa milele wapatikana kwa Yesu we. Amani ya kudumu ni katika mikono yake. Achana na mafundisho ya uongo, kwa Yesu uzima. Ah? Oza bana ya Nzambe, Phoenix, Arizona.